Haleluya. Haleluya. Fungua nami kitabu cha Isaya sura ya 52 kuanzia mstari ule wa 13. Biblia inasema, tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana, kama vile wengi walivyokustaajabia. Kwenye mabano, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Ndivyo atakavyositusha mataifa mengi, wafalme watamfumbia vinywa vyao. Maana mambo wasioambiwa watayaona, na mambo wasioyasikia watayafahamu. Hebu piga kelele, mambo wasioambiwa watayasikia, na mambo wasioyaona watayafahamu. Biblia inasema jana hapo tulipokuwa tumeanza ya kwamba wakati Yesu Kristo anaingia katika miji ya Bethlehem, Nabii Isaya alishatabiri kwamba mji wa Bethlehem hautakuwa mdogo tena, bali utakuwa mji mkubwa, maana pale katikati ya mji wa Bethlehem atatoka mtawala. Na Biblia inasema wakati huo katika mji wa Bethlehem kuna miji ya Zabulon na miji ya Naftali ambayo ilikuwa inakaa kwenye kando ya bahari ya Galilaya, na mingine ilikuwa inakaa kando kando ya mto wa Yordan. Lakini katikati ya ile miji ya Naftali na miji ya Zabulon, hapo mwanzo, bila sema hapo mwanzo haikuonekana kama ni miji yenye thamani, wala haikuonekana kama ni miji inaweza kuonekana ndani yake panatoka kitu cha maana. Ndani ya hiyo miji patatokea kitu ambacho watu wanaweza wakashangaa, maana walizoea miji ya Zabulon na miji ya Naftali. Pengine Naftali au Zabulon kama ilivyoambiwa, iliambiwa kama itakaa kando kando ya bahari ya Galilaya au kando kando ya miji ya Sidoni, huku ikiendelea kufanya shughuli zake za uvuvi na kuendelea shughuli zake za ubaharia. Kwa hiyo wakajua hawa watu wameishia tu kwenye kuvua samaki, maana kipindi hicho hapakuwa na meli zenye honi kama leo, walikuwa tu na nyavu, na hata watu waliokaa katika nchi za Zabulon walikuwa wanatembea katikati ya bahari, wengine walikuwa wanaenda uchi. Unafahamu habari za Petro. Na walipokuwa wakienda hii uchi katika bahari, pengine walikuwa wavue au wasivue, maisha siku zao yote au muda wao wote wasipate ile kitu walikuwa wanatarajia. Maana wengi walikuwa wameangalia tu miji ya Yuda, pale ambapo kuna ikulu, pale ambapo kuna ufalme, pale ambapo Herode na Yerusalemu na Herode nzima ilikuwa inatarajia kwamba watatoka watu mashuhuri. Lakini Biblia inasema kwa sababu zamani hizo kulikuwa hakuonekani kama ni miji ya thamani, basi Mungu amekusudia miisho yake kuwa zamani kubwa, miisho yake kuwa miisho yenye sifa, miisho iliyotukuzwa. Ndio Biblia inasema ndipo mtumishi wangu atakapoinuliwa sana, ndipo mtumishi wangu atakapotukuzwa, maana atatenda kwa busara. Wakati huo Yesu alipotoka katika mji katika Galilaya, katika mji ya Nazareti, aliamua kwenda Galilaya, kwenye mji ya Naftali na Zabulon. Na alipoanza kwenda kule, Mungu anasema alianza kuhubiri habari ya ufalme wa Mungu, ya kwamba injili imewajia wale watu. Unajua vitu ambavyo Yesu alienda kuvihubiri kule, alienda kama mtu ambaye haonekani sana, wala alienda kama mtu aliyedharaulika sana. Alianza kuingia kwa mianzo midogo, alianza kuingia kama mtu asiye na kitu kwao, lakini kwa sababu ya busara iliyokuwa ndani yake na kwa sababu ya hekima ambayo Mungu aliweka ndani yake, maana Biblia inasema wakati Yesu anazaliwa, Mungu aliweka ndani yake roho ya maarifa, aliweka ndani yake roho ya kumcha Bwana, roho ya hekima na ufahamu, na katikati ya maisha yake akampa nguvu ya kutoa mashauri. Kwa Yesu alipokuwa akipita Naftali na alipokuwa akipita kule kwenye nchi ya Zabulon, watu wa Zabulon na Naftali walikuwa wanashangaa Yesu anachokifanya ndani yao. Na baada ya Yesu kutenda mambo yale aliyokuwa anatenda, baada ya kuihubiri injili katika nchi ya Zabulon na Naftali, ghafla mioyo yao ikaanza kuingia ufahamu ambao hawakuwa nao hata siku moja. Ghafla mioyo yao ikaanza kuingia nuru mpya ambayo haijawahi kuonekana kwao. Ghafla mioyo yao ikaanza kubeba hekima ambayo ulimwengu haujawahi kuiona, kwa sababu zamani walikuwa wanajua hekima ya kuongea na kuelezana mambo ya kawaida au kuimba nyimbo nzuri kama walivyoambiwa na baba yao Yakobo. Lakini baada ya Yesu Kristo kuingia, hekima ambayo haijawahi kuonekana katika nchi ya Israeli na hekima ambayo ulimwengu mzima haujawahi kuona ikaanza kuonekana kwenye kando kando za nchi zilizodharauliwa, kando kando ya nchi zisizokuwa na heshima, zile nchi ambazo watu walisema huko hatatoka mtawala, huko haiwezekani kutoka kitu chema, hiyo nchi ni nchi ambazo tumezikataa. Lakini Biblia inasema japo mwanzoni imeingia katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani hizi amezifanya kuwa tukufu kuliko kawaida, amezifanya kuwa tukufu. Maana Biblia inasema ndipo mtumishi Wangu atakapotenda kwa busara, na kwa sababu uso wake uliharibiwa kupita mwanadamu na mwili wake wala haukutamanika tena, ndiposa watakapoanza kuistajabia. Unajua bado hujatambua Mungu atakuinua upande gani. Maana wakati ulipokuwa unapita kwenye maeneo magumu, watu walikwambia wewe umepotea, na hawakutarajia kupata kitu chochote ndani ya maisha yako. Kwa hiyo hata wale watu ambao walikuwa wanatarajiwa kwenye hekima kwenye familia yenu, wewe unarukwa, hawakuoni kama ni wa maana, na kwa sababu umeokoka wanakuona ndio umechanganyikiwa kabisa. Lakini nataka nikuambie bado, mama zako bado, subiri kidogo. Biblia inasema wakati Balaamu alipokuwa anakwenda kumlaania Balaki wale ndugu, alimpata Balaki akamwambia, nimekuja, lakini mimi ninachojua jambo moja ni kwamba kile kitu Mungu ataweka ndani yangu ndicho nitakachokisema. Balaki akamchukua Balaamu kwenye madhabahu, kwenye mahali pa juu pa mahali zaidi ya patatu, akampeleka na kumchinjia na kumjengea madhabahu zaidi ya 7. Kila madhabahu aliweka ng'ombe mmoja mkamilifu na akaweka na kondoo mmoja wa kiume mkamilifu. Na katika hizo madhabahu zote Balaki alikuwa anatarajia kumwona Israeli, kumwona Yakobo akiondoka kwenye uso wake, maana alikuwa akisimama na kuona ni watu wengi sana, na mwendo wao jinsi ulivyowatenda Waamori, anajua akifika kwenye njia zake lazima ataondoa. Lakini wakati anakwenda kuwalaani, hakujua kitu gani kilichoko ndani yao. Wakati alipokuwa anataka kuwachinjia dhabihu ili aondoe kwenye uso wa dunia, hakujua ni jambo gani Mungu amesafirisha ndani yao. Lakini Biblia inasema baada ya Balaki kushindwa kuwalaani, baada ya Balaamu kushindwa kutoa unabii, ghafla akamruhusu aondoke. Lakini kabla hajaondoka Balaamu akamwambia, basi kwa sababu umeniruhusu niondoke, wacha nikuambie mambo yatakayowapata siku za mwisho, wacha nikuambie kitakachowatokea ninyi watu wakati wa mwisho, maana namuona lakini sio sasa, na nikimtazama wala sijamgundua bado, lakini ninachojua nyota itachomoka katika Yakobo, nyota itachomoka katika Yakobo, nyota itaibuka, na jinsi watakavyosimama mbele ya adui zako. Ninawaambia watu wa Balaki, hakuna hata mmoja atabakia. Nimekuja kumwambia mtu, hata kama wanakuona hujachomoka sasa, endelea kusafirisha hekima. Siku ikifika ukichomoka, hawatagundua kama ni wewe. Makofi kwa Bwana utukufu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Efeso, alipopaa aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Lakini kwenye mstari mwingine anasema, lakini neno hili alipaa maana yake ni nini? Kama si kwamba alikwenda kwanza kwenye pande za chini za nchi. Unajua hata kama watu wanakuona unapotea, nataka nikuambie Yesu Kristo alifika kule wanafikiri unaweza ukapotea. Kule kule ulipopotea anashuka na wewe na kukuibua upya, atakuondoa tena. Ni Mungu aliyeruhusu uso wa Yesu uharibiwe kupita kawaida ya wanadamu. Unajua wewe hujaharibika bado. Hujaharibika bado. Mwenzako, hebu nitizame usoni. Ukiniangalia unafikiri mimi nimeharibika? Bado hujaniona. Haleluya. Hujaharibika bado. Hujaharibika bado. Haleluya. Biblia inasema uso wake ulikuwa umeharibiwa. Umeharibiwa. Hebu sema umeharibiwa. Zaidi sana, umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote. Hey. Hakuna mtu aliyeharibiwa bado. Hata kama unapita katikati ya matatizo, ukiangalia huku unaona mwamba umeinuka, ukiwaza wale walikuwa wanataka wakupe msaada umekimbia, au ukitafuta njia kutokea unaona ndo kwanza yamekataa. Lakini Biblia inasema Mungu ambaye anageuza jiwe gumu kuwa chemchemi na anayegeuza njia jangwa kuwa ziwa la maji, hapo hapo unapoona mambo yamekataa, yeye alishaharibiwa zaidi ya unavyoona. Maana anasema aliharibiwa kuliko uso wa mwanadamu wote unaweza fahamu, kupita kawaida ya mwanadamu. Kwa hiyo kuna namna mwanadamu anaharibiwaga, lakini Mungu yeye Yesu Kristo alipita. Wenzako walipita. Sasa hiyo kawaida umeikuta, usianze kumtukana Mungu, kwa sababu yeye alipita hicho kiwango. Ndio maana Biblia inasema yeye, nini maana neno walipaa? Kama kwanza hakwenda pande za chini za nchi. Hey, pande za chini za nchi, kule ambako wanajua hakuna tumaini tena, huko Yesu alifika. Huko kule ambako unajua hakuna Majini tena. Huko Yesu alifika, na kama Yesu alifika huko, wewe lazima upokee kipawa. Na kama unacho kipawa cha Kristo, siku ile utaanza kuchanua. Hakuna mtu anaweza kusema ulikuwa wapi. Siku ile unaanza kuchanua, watu wote watajua ya kwamba nyota imechomoka katika Yakobo, nyota imechomoka katika maisha ya mtu mmoja. Nyota Mungu atayaleta tena. Kama Mungu aliweza kumchomoa Yesu Kristo baada ya kuharibiwa sana, na baada ya kuharibiwa sana, Biblia inasema Mungu akamtukuza kwa mambo yale watakayostaajabia, kwa mambo yale itakayowashangaza, mambo ambayo hawajawahi kuyaona wala kuyasikia, hayo atawastaajabia wanadamu. Hey, ngoja nikwambie kingine. Haleluya. Haleluya. Nilikwambia jana kwamba Yesu ameshapaa mbinguni. Umeelewa? Ameshapaa wapi? Lakini bado wanadamu wanazaliwa. Mwambie mwenzako kuna mtu anazaliwa nyumbani kwenu. Anaitwa mwanadamu. Bado hajaona Yesu anatembeaje. Ndio maana Biblia inasema alipopaa aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Yaani yale mastaajabio yaliyobakia kwake baada ya kupaa, Yesu Kristo anataka kuyaweka kwenye moyo wa mtu, anataka kuyasafirisha ndani ya moyo wa mtu. Inawezekana hali yako ni mbaya, hiyo hiyo hali mbaya ndio nzuri, njoo chukua vitu vya pekee. Hiyo hiyo hali mbaya ndio ya kuwashangaza watu. Utakapoibuka hawatajua ulichomokea wapi, utakapoinuka hawatajua wewe ulianzia wapi. Hapo hapo ulipokuwa pabaya, hapo hapo kuna mchomoko wa nyota yako, hapo hapo mambo yako yasiyofaa, hapo hapo kuna muujiza, ulimwengu utashangaa. Thank you, Jesus. Leo nimpe baba akupatie kipande.
Haleluya. Yeah. Mwambie nako hapo hapo. Wanapokuona wewe ni takataka, wanapokuona wewe ni mbolea, hapo kuna mazao. Sijasikia amen. Mwambie nako hapo hapo. Yaani kuna kitu amekizungumza, anasema Yesu alipopaa akateka nini? Alafu neno hilo kupaa lina maana gani? Sio kama kana kwamba kwanza alifanya nini? Mwambie nako ukiona unakwenda chini sana, ndio maandalio ya kwenda juu. Sijasikia amen. Unaelewa ninachosema? Ukiona unaenda chini sana, ndio maandalio ya kwenda wapi? Haleluya. Ukiona huduma yako inakataliwa sana, ndio mwanzo wa huduma kuinuliwa. Ukiona uimbaji wako unapingwa sana, ndio mwanzo wa uimbaji kuinuliwa. Ukiona watu wanakunyoshea vidole sana, ujue wamekuona. Sema wameniona. Haleluya. Haleluya. Yaani pale kwa mtaa, hebu sema kwa mtaa. Ukiona umeanza kusengenywa sana, basi ujue kimeanza kukuwakia. Sema kimeanza kuniwakia. Piga hifadhi kwa watu wawili watatu, sema kinaanza kukuwakia. Sasa tatizo la watakatifu ndio hili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanaposhushwa sana, hawataki kutafuta hekima, hawataki kutafuta maarifa, wanaondoka kwenye roho, mahali ambapo maadui zao wamewaona kwenye roho, wao wanarudi kwenye mwili, alafu wanafanya vita na mwili. Nasema wakati umekwisha. Unapoamua kupigwa sana, wanapoamua kukupiga sana, wewe ingia rohoni, zama rohoni, maneno yako yawe raba shanda raba shika. Ukigeuka unasema tiki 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 tiki. Jina la Bwana libarikiwe. Nazungumza na mtu mmoja, mwambie jina lako, chukua hii point. Wakianza kukupiga, wakianza kukusema, wakianza kukataa, usirudi mwilini. Utakuwa umepoteza mahesabu ya mbinguni. Usirudi mwilini, tafuta hekima itokayo juu. Tafuta hekima itokayo wapi? Juu. Nisikilize, hiki kitu hiki. Wakati Mungu alipokuwa ananiondolea marafiki, ananiambia huyu hafai, huyu hafai. Nataka nikwambie, mwanzoni sikuelewa. Mwambie nako hakuelewa. Nikaanza kutumia gharama zangu kuwarudisha tena wawe marafiki.
Naambia jamani, nitakutoa, nitakupeleka, nikakupe ofa. Nigeuke huko naambia sasa leo nipitie tafadhali usikose. Kwa sababu wale Mungu alipokuwa anawatoa, kumbe alikuwa ana maandalio ya kuinuliwa kwangu. Mwambie jirani yako, kitu chochote Mungu anachokitoa kwenye maisha yako, kikubali kiende, kiache kiende. Nasema kiache kiende,
hata kama unakipendaje, maadamu Mungu amesema kiondoe, na tusema kiondoe, maana ukibaki na hicho itakuwa kama Lutu na Abraham. Anatembea Ibrahimu na Lutu, lakini mahali ambapo Mungu alikuwa anataka kumuinua, hakutaka kumuinua pamoja na Lutu, alikuwa anataka kumuinua Ibrahimu peke yake. Aka Lutu akaenda naye eti ni ndugu yake, eti sijui ni binamu yake. Mungu akafunga kusema, hakuacha kusema kwa siku moja, wala hakuacha kusema kwa siku mbili, wala kwa mwezi mmoja, akaacha kunena naye. Lakini siku ile ambapo Ibrahim alimwambia Lutu, wewe teremkia kwenye bonde hilo na mimi niende njia hii, Biblia inasema alipokwisha kutengana naye ndiyo Bwana akanena naye. Nasema kuna vitu lazima uviache, maana Bwana yuko karibu kunena na maisha yako. Bwana yuko karibu kunena na uchumi wako. Bwana yuko karibu kunena na ndoa yako. Kuna vitu lazima uviache. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unapoletwa chini kuna vitu vinakufanya ukataliwe, yaani na wewe uachane navyo. Unajua kuna vitu ukishikamana navyo vingine vinaweza vikazuia utukufu wa Mungu.
Hebu sema utukufu wa Mungu. Yaani ikifika mahali Mungu akwambia achana na kitanda usiku wa saa 8, wewe achana nacho tu. Hata kama una maneno ya kuomba, wewe teremka tu. Si usingizi umekatika? Kwani usingizi wa kwako si wa Mungu? Unabaki kitandani kufanya nini? Teremka, tembea tu kule ndani, wewe tembea tu.
Kama maneno hakuna, wewe sema asante Bwana kwa sababu umeniamsha sasa hivi sina usingizi. Ribo sandari ya bakaindo ya basika, unazunguka kule chumbani. Kama unaona chumbani kitanda kitakushawishi urudi, nenda zako sebuleni. Kama sebuleni unaona haiwezekani, ingia hata chooni. Sema huko huko ndani ya bakaya ndani ya bobo. Nataka niseme haitapita dakika 5 kabla Mungu hajamtuma Roho ili kusema na wewe. Somebody shout hallelujah, ili kusema na maisha yako.
Hallelujah. Lakini pointi ni hii, hauwezi kwenda juu kabla hujaenda chini. Na uzuri na uimara wa nyumba ni ule ulioenda chini sana ndio huwa imara juu. Tuko pamoja. Na jambo la pili ni hili, utakaposhushwa vidole lazima. Sasa wengine wanapoteremshwa chini wanafikiri shetani amewateremsha. Mungu kama alimteremsha Yesu ili baadaye amtukuze, kuna watu ambao watakinywea hicho kikombe,
lazima washushwe kwanza
kabla hawajainuliwa. Sijasikia amen, hutaki? Wewe unataka uanzie hapo hapo upande juu, nani kakwambia? Tuteremke kwanza, yaani yako tuteremke kwanza. Haleluya. Hata kuna watu mnateremka, mmeanza safari ya kuteremka, lakini ashukuriwe Mungu hamtakaa hapo chini siku zote. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine mnaanza kuteremka kifedha, mlikuwa mna uchumi mzuri, umeanza kudidimia. Nasema usihofu wala usiogope, maana mwisho wa mwisho yako utabeba utukufu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Wengine mmeshangaa mnaanza kukataliwa from nowhere. Yaani unakataliwa tu kila ukienda unakuta upendwi upendwi, unashindwa kuelewa na umeanza maombi ya kupendwa.
Maombi ya nini? Baba naomba kupendwa, Baba naomba kupendwa, Baba nifunike kwa pendo lako, maana kaa ndani yangu uonekanike wewe tu, mimi nisionekanike. Maana si unajua yeye anapendwa, yeye anafanya nini? Na umeanza maombi, Bwana onekana, onekana. Kama unataka Yesu aonekane, kumbuka upande wa pili wa Yesu. Kabla ya kuonekana alidharauliwa, kabla ya kuonekana alichubuliwa, kabla ya kuonekana alitemewa mate. Hiyo hutaki. Nataka awe daraja tu upite pale katikati uende kwenye baraka na mamiujiza, si ndio? Lakini kitu kikubwa, wakati unaposhuka unasema nini? Wakati Mungu ameamua ushuke ili akutukuze, unasema nini? Hapo ndipo tunaona watu wengi wanaamaga rohoni, wanaanza kujitetea, mimi nimeokoka, mimi. Sasa nani amekuuliza? Nimeokoka.
Nimeokoka, usinichezee, usinichezee. Sitaki kudharauliwa. Mwambie yako injili hiyo ya wapi? Nani kakufundisha? Sake. Biblia inasema tutakuwa juu, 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 juu. Sawa, utakuwa juu. Lakini kabla ya hapo mimi sitaki kabisa, sitaki kabisa. Kwa maana yani imetosha, Mungu imetosha, mbingu inasema imetosha, dunia imetosha, hata kuzimu imetosha. Basi. Atakaye nidharau na afe. Sasa akifa, siku ya kutukuzwa nani akupigie makofi? Mimi nako siku ya kutukuzwa nani akupigie makofi? Kama utawamaliza wote. Maana watakatifu mnafeka vichwa vya watu, hamna mchezo. Kwa jina la Yesu, panga moto wa Elia na ushusha, choma nyumba yake mpaka vitu alivyonazo. Alafu siku kiinuliwa, nani akupigie makofi? Mimi huwa siwaombeagi adui zangu wafe, waishi, ili nitakapobarikiwa. Siuseme kwa nguvu. Wewe mwenzangu, wewe unawamalizaga. Baba, nachimba kaburi kama ile ulichimba ukazika wale 250 walio kinyume na Musa. Na mimi nachimba. Nachimba mangapi? Yesu akasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni nini? Yeye ameushinda nini? Na kama yeye ameushinda ulimwengu na wewe unamwamini, lazima utashinda. Sijasikia amen. Mwambie nako ushindi uko karibu. Mwambie leo celebration leo. Hebu tupatie kama dakika 5 hivi. Nimeona katika roho, mwambie nako ni katika roho. Bwana Yesu apewe sifa. Unaenda wapi? Anzia hapa, pacha protocol. Za kwanza paka upande madhabahuni. Wewe shika mic, umevua viatu ili kuchemka haya.
Amen. Nataka tuangalie kitabu cha Waamuzi. Amen. Hallelujah. Waamuzi 6. Amen. Tuanzie 11. Malaika wa Mwenyezi Mungu akaenda akaketi chini ya mwaloni wa Yoashi Mwabiezeri huko Ofra. Gideoni mwana wa Yoashi alikuwa anapura ngano ndani ya shinikizo la kusindikia zabibu ili Wamidiani wasimwone. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea akamwambia, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, ewe shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Amen. Ikiwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Amen. Kwa hiyo akawa anafikiri kwa sababu amepitia kwenye mateso, kwa sababu maadui zake wamesimama wakaweza kumpiga kwa muda mrefu, wakawa wanateseka wote kwa muda mrefu, ina maana ya kwamba Mungu hayuko pamoja nao. Amen. Ndio maana hata alivyoletewa habari njema ya kwamba siku ya leo Mungu anasema 1 2 3, akasema mbona tulikuwa tumeteseka. Amen. Nizo nikwambie, watumishi wa Mungu wameisha sema hapo. Kuna wakati ambao unapitia mateso, kuna wakati ambao unapitia matatizo ya tofauti, lakini sio kwamba Mungu amekuacha, sio kwamba Mungu hakupendi tena, sio kwamba Mungu amekusahau. Hapana. Mungu anakukumbuka. Mungu anakufahamu vizuri.
Anafahamu hata nyumbani ambapo unaishi, anafahamu hata biashara yako, anafahamu jina lako, anafahamu majina ya watoto wako, anafahamu jina la mume wako, hata kama ameondoka akakuacha. Amen. Anajua huyu anauza nyanya na jana hajauza, na zote usiku zimeharibika, na leo hana fedha ya kuanzia biashara, lakini anasema niko pamoja nawe. Amen. Niko pamoja nawe, usiangalie unavyopitia. Sikiliza, huyu malaika amekuja lakini hajaelewa bado. Anauliza, kwa nini nimekuwa tunapitia yote haya ambayo tumepitia? Tumekaa miaka yote hii bila chakula, tukawa tunajificha kwenye porini kule, tukawa yani ukitaka kutafuta chakula lazima ujifiche. Amen. Alikuwa anatafuta chakula hapa, lakini hataki watu wamuone, hataki hata kelele za miguu zisikike, anaogopa. Na malaika ametokea, anamwambia Mungu yuko pamoja nawe. Ina maana ya kwamba Mungu ameona kuteseka kwako, na Mungu sasa hivi ameamua akusaidie, lakini anaendelea kukataa. Anamwambia hapana, kwa nini nimekuwa nateseka? Sikiliza nikwambie, ukiendelea kuangalia nyuma sana hautapanda juu. Ukiendelea kuangalia ni nini ulichopitia jana, ni nani alisemaje jana, hutapanda juu. Jana imepita, leo ni siku nyingine. Ndio maana hata asubuhi tunakuja hapa tunamwambia Bwana, tunajua jana ilipita, sasa leo tunataka utuambie ni siku ipi, unafanya nini kwenye maisha yetu. Amen. Akamwambia Bwana yuko pamoja nawe. Haleluya. Akauliza, sasa kwa nini tumepitia haya yote? Amen. Nataka tusome 14. Mwenyezi Mungu akamgeukia akamwambia, nenda kwa uwezo ulio nao. Amen. Nenda kwa uwezo ulio nao. Watu wengi hicho ndio kitu ambacho hawaelewi. Kuna uwezo ambao uko ndani yako. Kuna uwezo wa kukuvusha kutoka mahali ulipo na kukupandisha kwenye kiwango kingine ambao Mungu ameweka ndani yako. Kamwambia, nenda kwa uwezo ulio nao. Hajaelewa. Mungu amekuja karibu naye, amemsogelea. Kwa sababu amemsogelea, ameweka ndani yake uwezo. Amen. Akamwambia, nenda kwa uwezo ulio nao ukaikomboe Israeli kutoka Wamidiani. Ni mimi ninayekutuma. Gideon akamjibu, tafadhali Bwana, nitawezaje kuibomoa Israeli? Sikieni huyu mtu, nitawezaje? Amemwambia nenda kwa uwezo ulio nao. Sasa anamuuliza tena, nitawezaje kuibomoa Israeli? Hivi Mungu akiweka uwezo ndani yako, unataka uwezo gani tena? Amen. Hivi Mungu akikwambia hata kama nyanya ziliharibika jana, wewe amka, unasema nini? Nawa uso. Na ukinawa uso, nenda pale sokoni. Kwa uwezo ulio nao utafanya biashara. Kwa uwezo ulio nao nitakurudishia biashara yako. Wewe unaendelea kumuuliza, hivi nitapata wapi fedha? Amekwambia kwa uwezo ulio nao. Ina maana ya kwamba yeye ndo ana uwezo wa kukuinua hata kama ile biashara imeharibika. Ana uwezo tena wa kukurudishia biashara ambayo ni kubwa zaidi ya ile ambayo ulikuwa nayo. Mungu akija pamoja na wewe, anakupatia uwezo. Akikupatia uwezo, huo uwezo una nguvu zaidi ya uwezo ambao ulikuwa nao. Amen. Huyu hakuelewa. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Mahali ambapo alikuja kuelewa sasa. Haleluya. Nataka tushuke hapo chini. 7. Waamuzi 7:19. Kabla hatujafika hapo. 14. Hao acha tuanzie 13. Gideon alipofika akamsikia mtu mmoja akimsimulia mwenzake ndoto yake hivi: niliota ndoto, niliona mkate wa shairi ukivingirika hadi kambini mwa Wamidiani, ukalipiga hema na kulipindua chini juu, hema likalala chini. Mwenzake akajibu, hiyo inamaanisha tu upanga wa yule Mwisraeli Gideon mwana wa Yoash, ambaye mikononi mwake Mungu amewatia Wamidiani pamoja na jeshi lote. Gideon aliposikia masimulizi hayo ya ndoto na tafsiri yake, alimwabudu Mungu. Kisha alirudi kwenye kambi ya Waisraeli akasema, amkeni twende, na maana Mwenyezi Mungu amelitia jeshi la Wamidiani mikononi mwenu. Amen. Yaani Mungu alivyokuwa anamwambia hakuelewa. Mungu alivyokuwa anamwambia hakuamini kama ni kweli yeye anaweza akafanya kama Mungu anavyomwambia. Hakuamini kama ni kweli Mungu ameweka yule uwezo ndani yake. Ndio maana akaendelea, yani anaendelea tu kujiuliza, hivi itakuwaje? Hivi nitafanyaje? Hivi nitapata wapi? Hivi nitapita na namna gani? Mungu kamwambia, kama unataka kuwa na uhakika wa kwamba mimi nitakupatia ushindi, nataka uende karibu na kambi yao ukasikilize maneno ambayo watasema. Na akatembea akaenda karibu na kambi, akasimama. Huo ukawa ni usiku, akaanza kusikiliza. Akasikia mmoja ameamka akasema, mbona nimepata ndoto na hii ndoto ilikuwa 1 2 3. Akajibu mwenzake akasema, hapana, mwingine ni Gideon tu ambao wamepatiwa nguvu za kushinda. Baada ya kusikia maadui wanaongea, ndo akapata sasa uhakika wa kwamba Mungu atapigana vita na wale watu na Mungu atawapatia ushindi. Ndo akaamka sasa, ndo akaanza sasa kutafuta watu wa kupiga vita nao. Sikiza nikwambie, usisubiri mpaka Bwana akupatie kitu ambacho utaona ili uwe na uhakika. Mungu anataka uwe na uhakika hata kabla hujaona. Anataka akisema nawe amka, hata kama umelala na njaa, amka asubuhi, wewe njoo unakimbia, fika hapa nyumbani kwake, muabudu, msifu, muombe, mwambie Bwana, si unakumbuka jana nililala na njaa? Kwa hiyo asubuhi ya leo nimekuja, najua ni siku mpya, na kwa sababu hiyo ninaomba leo, siku ya leo, unipe vile ambavyo umeniandalia siku ya leo. Huyu akawa ameandaliwa ushindi, akawa amepewa nguvu za ushindi, akawa yani, unafahamu, ukishafanya jambo kama hilo ambalo Gideon alikuwa ameandaliwa afanye, si umeinuliwa ukapelekwa kwenye kiwango kingine. Amepewa nafasi ya kupelekwa kwenye kiwango kingine, bado anaendelea kuuliza maswali. Usimuulize Mungu maswali. Njia za Bwana hazieleweki kwa watu ambao hawaelewi kiroho. Ni wale ambao wanaelewa kiroho ndio wanaelewa njia za Bwana. Akisema hapa kuna mto na maji yamejaa, utapita hapo hapo. Wale ambao wanaelewa kiroho wanasema ni kweli. Ndio maana wakina Yoshua wakaenda na sanduku na sanduku la agano wakapita, yani wa makuhani wakapanda kwenye maji, maji yakagawanyika, yamegawanyika, nchi imekuwa kavu, pametoka kabisa, na watu wote wanakuja wanapita.
Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu walikuwa na uwezo wa kuelewa kwenye kiroho Mungu anavyofanya kwenye maisha ya watu. Mungu akiwa pamoja na wewe, hakuna linalokushinda. Amen. Akisimama pamoja na wewe utapita, hata kama kuna maji, hata kama yamefika kwenye shingo, wewe jua tu Mungu yuko pamoja na wewe, au utapita. Hata kama umepigwa usiku, amka asubuhi useme Bwana asante, na unakuja kanisani unakimbia, unakuja kwenye morning glory unamshukuru na unaondoka, kwa sababu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Gideon alikuja kuamini baada ya kuona na kusikia maadui wanaongea. Lakini wewe usisubiri kama Gideon. Wewe amini kabla haujaona, ndio utaona mambo makubwa.
Ongeza makofi. Kama Mungu yuko pamoja na sisi, kwa nini haya mambo yote yanatupata? Mungu hatukuelewi. Kama niko pamoja na wewe, kwa nini mambo haya yanafanya nini? Mungu anamwambia ondoka, nenda na uwezo ulionao. Naye anamwambia sasa niende na uwezo gani na nimeshapigika? Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako, Mungu akisema anza leo, anza leo. Na anapokuambia anza leo, maana anajua kuna kitu kilichobakia hata kama umepigwa ndani. Haleluya. Nataka niombe neema. Sema neema. Kuna watu wameporomoshwa, kuna watu wamepigika, kuna watu wako kwenye maeneo magumu, pale walipo hawakujua cha kuongea siku zote, hawakujua cha kunena zaidi ya malalamiko na manunguniko na kukata tamaa na kuashiria kwamba hawawezi kuendelea tena na safari ya wokovu. Mungu amesema nami nilipokuwa nimekaa pale, niombe neema. Simama kwa miguu yako, nataka niombe neema. Weka mikono yako juu. Ni neema tu unatakiwa uwe nayo leo. Haijalishi juma hili umepitaje, haijalishi juma hili limekuwa gumu kwa kiasi gani, na haijalishi umeona kuna mporomoko gani wa kimaisha, wa kihali, wa kindoa, wa kifamilia, watoto, kazi, biashara. Kuna kitu ambacho Mungu anataka akifanye leo. Yes. Kuna wengine mmekuja, hali zenu za mwili, hali zenu za nafsi ni hali zinazopita mahali pagumu pagumu sana. Inafika mahali unasema, kama mimi nimeokoka, kwa nini mambo haya yananifikia? Kama mimi kweli natoa sadaka, kwa nini mambo haya yananifikia? Kama mimi kweli nimekuja Morning Glory juma lote lililopita, kwa nini juma hili nakutana na mambo magumu? Kwa nini nashindwa kupita? Kwa nini nazuiliwa? Kama Mungu yuko pamoja na mimi, kama Mungu ameniokoa na amenihesabia haki, kwa nini mambo haya yanapatikana kwangu? Tulia tu. Mungu amekuona. Mungu amekuona. Mungu amekuona. Mungu amekutazama. Leo utatoka kwa ule uwezo uliokutoa nyumbani ukakuleta kwenye Morning Glory. Huo ndio utakutoa. Huo ni uwezo. Huo ndio uwezo. Utatoka kwa uwezo huo. Tulia, kuna watu watatu wanne hivi ambao wanapita kwenye hali ngumu kidogo, na wamefika mahali hali zao za ndani zimewaumiza sana, zina maumivu. Jesus Christ, Mungu Baba, juu ya watu hawa, my goodness, I pray for the grace. Ninaomba neema juu yao. Ukarabo santari abakaya ndiribosi iboshinda rabababasika bosaya basanta rabokaya ulandaria bakaya ntoriabasika. Ninajua na Mungu anajua vile unapitia na anajua vile unavyoumia ndani ya moyo. Yes, lakini naiona neema ya Mungu imesimama juu ya watu hao. Ijumaa ya leo itakuwa ni Ijumaa ya kupita kwa neema, na utaona mambo yakikujia kwa neema, yatarudi furaha ya Bwana, amani, utulivu wa moyo, na wote waliokukataa Mungu atakwenda kuwarudisha. Yes. Yes. Kuna watu wanahitaji neema. My goodness, kuna watu wanahitaji neema. Kuna watu wanaona kwa nguvu zao hawawezi kuendelea, wanachoka, mioyo inachoka, mioyo imeshuka.
Nguvu Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa neema, aiachilie neema. Yes, ukavuke kwa neema, ukapite kwa neema, ukaende kwa neema, ukale kwa neema, ukavae kwa neema, ukapate mapato kwa neema, ukasome kwa neema. Yes. Nipe dakika 3 tu namaliza. Ni neema tu nataka niite juu ya watu wachache. Nataka niseme kuna jambo ambalo kimungu linakwenda kuzaliwa, kuna ushindi ambao kimungu unakwenda kutengenezeka, wala sio kwa nguvu wala mawazo yako, maana njia zake hazichunguziki. Kuna njia ambayo Mungu anakwenda kuifungua, iwe ni kwako wewe au kwa watoto wako, iwe kwa nyumba yako au kwa kazi yako, iwe kwa biashara yako, iwe kwa mipango yako, iwe kwa mawazo yako, na kila kwa neema unapita. Kwa neema utapita. Usiangalie jana, angalia kile ambacho Mungu anasema saa hii. Usifikiri miaka miwili mitatu vile ulivyokuwa unaabudu na kuhudhuria sana kanisani. Fikiria hiki ambacho Bwana anakiachilia juu ya maisha yako saa hii. Fikiria hicho, kikubali hicho, kipokee hicho, kishike hicho. Hicho ndio kina miujiza. Hiko ndio kina nguvu, hiko ndicho kina uwezo. Acha habari ya jana, acha habari ya juzi, acha habari ya miaka, acha habari ya vile watu walisema, acha habari ya vile watu walikushusha, acha habari ya vile watu wamekukataa, acha vile habari ya watu wakusaidia. Chukua hiki cha sasa ambacho ndicho kina ukombozi, ndicho kina njia zako, ndicho kitakachokupeleka mahali papumziko. My goodness, weka mikono yako juu. Yes. Jesus. Hiki ndicho kimebeba kufunguliwa kwa maisha yako. Hiki ndicho kimebeba kufunguliwa kwa mambo yako. Hiki ndicho kimebeba. Niletee yule dada. Babo santa raba baba basika. Ribo sika basanta riaboka. Undilia basika baba baba ntu yule mama. Yes. Robo santa rabo bobo robo sika basaya. Rondo riaba niletee yule pale amekuwa yuko chini. Kuna watu ambao they need special grace. Muombe juu yao neema. Ni msi Mungu ashushe neema. Ni msi Mungu awape neema. Ni msi Mungu awape. Kuna mahali watu wamefika wanatembea, lakini ndani ya mioyo yao imeinama. Wekeni mikono juu. Yes. Na kuna mtu anataka kupita katika eneo la maombi. Umekuwa katika wiki hii unapambana, Mungu akurudishe kimaombi. Yes, I can see kuna neema ya Mungu inayokwenda kukuokoa na yule aliyekuzuia na dhuluma hiyo ya uombaji. Kuna neema ya Mungu inakuja juu yako, ndio maana umesema Mungu, nataka nirudi kwenye kiwango cha kwanza, lakini kila ukijaribu unashindwa. Niletee huyo wa watu. Mungu anasema kuna neema ataiachia, na kwa neema hii utaenda, utapita. Kwa neema hii utavuka, kwa neema hii utaona, kwa neema hii utafika. Siombei wagonjwa, ninaombea neema ya ng'ombe ya ubali ya maombi. Yes. Weka tu, kuna mtu amepooza sana katika majuma mawili. Kwa yale aliyopitia unaiona katika ulimwengu wako wa kiroho umepooza, katika ulimwengu wako wa kiroho umeshuka, kwenye ulimwengu wako wa kiroho hauendi. Na si maombi tu, yani ujumla ulimwengu wako wa roho umeingiliwa. Kwa ujumla ulimwengu wako wa roho umeingiliwa. Hauwezi kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kikaonekana ndani yako kwa jinsi ya kimungu. Umekaa, yani umekaa sasa unasubiri matokeo yoyote atakayokuwa yawe. Yani kuna mwingine amepita pahali pagumu kiasi ambacho unashindwa kuona jinsi gani utaweza. Yes. My God, weka mikono yako juu. Hiyo tu ulikuwa unasubiri. Nasema heri mwisho wa jambo kuliko vile ulivyoanza. Heri leo, heri leo Mungu anapoenda kutoa njia. Nasema heri leo Mungu anapoenda kufungua mlango. Heri leo Mungu anaporudisha. My goodness. In the mighty name of Jesus. Yes. Weka mikono yako juu. Sema nasahau yaliyopita. Nasahau yaliyopita. Ninayapokea ya sasa. Nayasahau yaliyopita na vile alivyoanza kwenye maisha yangu. Napokea ya sasa. Baba, ninaomba. Weka mkono wako juu. Yes. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inakuja, imebeba neema. Yes.
Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inakuja upande wako na imebeba msaada. Thank you Jesus. Naomba ushers ongezekeni. Ushers, please, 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 please. Wai mara moja.
Yes, in the mighty name of Jesus. Baba, ninauliza neema. Yes. Ninauliza neema. Yes. Ninauliza neema. Yes. Ninauliza neema. Ninauliza neema. Ninaomba neema ikufunike, ikuchukue, ikuchukue. Kwa neema pita, kwa neema uvuke, kwa neema shinda.
Kwa neema pita. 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 Kwa neema pita.
Yes. Kwa neema mama.
Kuna wengine Mungu anawavusha lakini bado wana maswali, bado wanabaki chini, bado wanataka kubaki chini. Maswali yamejaa kwenye vinywa vyao. Mungu anataka kuwapeleka mahali pengine, lakini wamejaa maswali, wako na maswali, wanamuuliza Mungu siku zote, mbona nimepita? Leo kuna kitu gani chaweza kunipitisha, chaweza kunivusha, chaweza kunipeleka mbele, chaweza kunionyesha mambo makubwa? Leo kuna kitu gani kinaweza kikatoa nuru kwenye maisha yangu? Ikiwa jana nimeumizwa, ikiwa juzi nimeumizwa, ikiwa nimepigika, ikiwa nimeonewa, ikiwa nimekandamizwa, ikiwa nimedhulumiwa, leo Mungu kuna kitu gani waweza kunifanyia? Yaani Mungu siku zote uko pamoja na mimi. Nilipopita uko pamoja na mimi, nilipougua uko pamoja na mimi, wakati adui amenisimama kinyume nami uko pamoja na mimi. Mungu siku zote ulikuwa wapi? Nataka nikwambie, wakati Mungu anatoa mlango sasa, kubaliana na huo mlango, achana na maswali, achana na hali, na hiyo ndio hekima itokayo juu, na hiyo ndio maarifa ambayo Mungu anakuletea, na hiyo ndio maarifa ambayo Mungu anayachia.
Pokea neema. Pokea neema kila mmoja. Pokea neema. Kwenye kazi pokea neema. Kwenye kazi ninaomba neema. Kwenye biashara ninaomba neema. Kwenye afya ninaomba neema. Kwenye mazingira yako ninaomba neema. Katika maisha yako ninakuombea neema. Ninakuombea neema, ninakuombea neema, ninakuombea neema, ninakuombea neema, ninakuombea neema. Kwenye mawazo yako mazuri ambayo yameshaanza kushikamana na uadui, ninakuombea neema. Kwenye mawazo yale ambayo umeona yanakuja mawazo ya kifo badala ya mawazo ya uzima, ninaomba neema uvuke hapo, ninaomba neema upite hapo, ninaomba neema ushinde hapo. Kwenye mawazo ya kuharibiwa, kwenye mawazo ya kuumizwa, kwenye yale ambayo umeona yameshaanza kutokea kwenye maisha yako na yaonyeshi dira ya kufaulu, ninaomba neema ya Mungu ishuke juu yako ili uweze kupita kwenye mapambazuko haya, ili uweze kupita kwenye mapambazuko haya. Ninaomba neema, ninaomba neema kile umekumbatia, shetani asikunyang'anye, shetani asikudhulumu, shetani asikichukue. Pokea neema ya kupita. Yes,
Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema. Baba, ninauliza neema. Baba, ninaomba neema. Baba, ninaomba neema. Baba, ninaomba neema. Shikobo santa rababa. Baba, ninauliza neema. Baba, ninaomba neema. Ninauliza neema. Ninaomba neema. Baba, ninaomba neema. Mwenyezi Mungu, ninaomba neema. Bwana wa mabwana, ninaomba neema. Mungu mwenye nguvu, uweza wote, naomba neema.
Mungu mwenye vibali, naomba neema. Ninauliza neema, ninaomba neema. Mama, ninaomba neema. Ugumu uliouona jana na juzi usiuone leo. Ugumu uliouona juzi na siku za nyuma usiuone leo. Hali ngumu iliyokupitia ikakushusha, naomba neema. Ninauliza neema, ninaomba neema, ninaomba neema. Usiangalie yale ambayo yamepita juzi, usiangalie yale ambayo yamepita jana. Angalia neema inayokuja, inaenda kukutoa sehemu, inaenda kukuvusha sehemu, inaenda kukupeleka sehemu, inaenda kukushikamanisha sehemu. Kuna sehemu inaenda kushikamana nayo.
Jesus, naomba neema. Naomba neema. Kwa wanafunzi ninaomba neema. Kwa walimu naomba neema. Kwa wafanyakazi ninaomba neema. Kwa wafanyabiashara naomba neema. Kwa wale ambao hawajapata kitu chochote cha kufanya, Baba ninaomba neema. Ninaomba neema. Kwa waliodhulumiwa pesa zao ninaomba neema. Neema yako Mungu isimame. Kwa wanaokandamizwa na kushushwa ninaomba neema. Neema yako isimame. Naomba neema yako Bwana. Waliopungukiwa ninaomba neema yako Mungu. Baba ninasi neema yako. Uba shanta baba sika. Ninasi neema yako. Baba umesema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Heri Ijumaa hii kuliko vile tumeanza. Baba ninaomba neema. Weka mikono yako tu juu. Hebu nisema mara saba, Mungu naomba neema. Mara ya pili sema kwa kuamini na kukubali. Mara ya tatu sema tena. Mara ya nne tena. Mara ya tano elekeza macho yako kwa Mungu. Mara ya sita mwangalie Yesu alipokuwa na neema. Mara ya saba chukua hiyo neema kwa ajili ya maisha yako. Jesus. Yes Lord. Weka tu mikono yako juu. Kama unakwenda kazini, toa sadaka yako, nenda. Kuna watu ambao wanatafuta kumalizana nao. Ninaomba neema. Leo pite kwa neema. Leo pita kwa neema. Pita kwa neema. Pita kwa neema. Wacha neema ikuhudumie. Wacha neema ikushike. Wacha neema ikuvushe. Wacha neema ikuongoze. Wacha neema ikushikamanishe. Ishikamanishe maisha yako. Ishikamanishe huduma yako. Yale mambo ambayo yanaonekana kufa ndani yako, ninauliza neema ya Mungu ikasimame, yakauishwe tena, yakafanywe upya tena, yakawe na uhai tena, yakawe yana nguvu tena. Baba, ninasi neema. Baba, ninasi neema kwa kanisa, ninasi neema kwa wamama. Mama, shika tumbo lako. Nataka niombe neema kwa watoto wako. Nataka niombe neema kwa watoto. Inawezekana kuna mazingira wanapitia huyapendi. Inawezekana kuna mazingira wanapitia huyafurahii. Inawezekana kuna njia walizonazo umeshazigundua. Ninaomba neema Mungu. Ninaomba neema juu ya tumbo hilo. Ninaomba neema juu ya uzazi hapo Mungu. Ninaomba ikiwa watoto hao wamepitia kwenye uzazi huo, ikiwa watoto hao wamepitia kwenye matumbo hayo, Mungu ninasi neema. Yes. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi hapo.
Msalaba
Toa sadaka yako.
asili ya nikatua
Tuonane jioni. Furaha njooni. Asili ya
nina uzima
furaha daima, njooni kafurahi hapo. Simonia ya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake nitang'ara, ni neno msalaba ndio asili ya mema,
Nitatua mzigo wako, nina uzima, furaha daima, njooni tafurahi kwako. Thamani yake ni yake alivyowekewa nayo kamwe msalaba, msalaba ndiyo asili ya mema, itatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahi kwako. Bwana wangu tena Mungu, hilo jina lake akata roho yangu wala kuika msalaba, msalaba ndiyo asili ya mema, itatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahi kwako. Amani yangu mbele ya Baba Msalaba ndiyo asili ya mema, itatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahi kwako. Bwana wangu. Furaha.